Shujaa wa Injili ya Yesu Kristo iliyojaa miujiza na uponyaji anakuletea neno la uzima kutoka kwa Bwana. Neno hilo litakuinua kiroho na kihuduma kwa ajili ya kuifikia hatima yako. Ni Mchungaji Amos Bernard Seti anaombea kila hitaji lako na litajibiwa na Bwana. Pia anatoa ushauri kwa wote waliokata tamaa. Kwa huduma ya karibu zaidi, karibu katika ibada zetu siku ya Jumatano ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Hii ni Bible Study, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni ni maombi na maombezi. Siku ya Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 6 na nusu mchana ni ibada kuu, ibada ya matendo makuu ya Yesu Kristo. Siku ya kuonana na mchungaji kwa ushauri na maombezi ni siku ya Jumanne na Alhamisi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Isaya 54:17 itimie kwako. Biblia inasema kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa, na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Baba, tunakushukuru. Zaburi 52:1 umesema ni neno jema kukushukuru wewe. Nasi Baba tunakushukuru tukiamini ya kwamba haya yote umetenda kwa uwepo wako. Asante kwa ajili ya kanisa, wote waliohusika, Baba ukawalipe. Tunakushukuru kwa ujumla katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja katika utatu, kwa jina la Yesu tuseme wote amen. Piga kelele za shangwe sasa, mpigie Bwana makofi.
Kwa mawasiliano ni 0744 05 32 04. Pia tufuatilie kupitia YouTube channel ya Pentekoste TV na Mungu akubariki sana. Watu wote mnakaribishwa.
Sasa Yesu, Yesu, Yesu.
Hii ni sauti ya wokovu.
Mimi nataka ushirika na wewe.
Je, unajua lile tukio kubwa linalosubiriwa na dunia la Yesu Kristo kunyakua kanisa lake sasa limekaribia sana kuliko unavyofikiri? Je, unajua Mkristo yoyote asiye na Roho Mtakatifu hawezi kuwa sehemu ya unyakuo wa kanisa?